Ni wanafunzi wanaosomea katika shule za msingi katika kaunti ya Samburu hawajaripoti shuleni wiki moja baada ya shule kufunguliwa. Vilevile asilimia 60 wanafunzi wanaosomea katika vituo vya chekechea pamoja na asilimia 30 wanafunzi wanaosomea katika shule za sekondari hawajaripoti shuleni. Katibu katika Wizara ya Maji Joseph Irungu anasema changamoto tofauti kama vile tohara ya wavulana, ukosefu wa pesa za kununua vitabu na sare zimechangia pakubwa katika kusalia nyumbani kwa baadhi ya wanafunzi. Mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu Maison Leshoomo amesema yeye pamoja na viongozi wengine watashirikiana kuhakikisha wanafunzi wote wameripoti shuleni.
Watoto wote wameenda shule ili isibaki. Ile itatutatiza, tunajua ni mambo hii ya kutahiri vijana. Vijana tumetahiri zaidi ya 30,000. Na ni ugonjwa ndio imeleta shida mpaka hata miaka 8, miaka 9 wametahiri. Na kawaida Samburu bado wanafuata ile kimila yao ya kusema mtoto akitahiri hawezi pigwa kofi tena, hawezi kemewa. Hiyo imekuwa kama amekuwa kama leader ingine, yani kama mrani.
It is sure that some schools are having the challenge of spacing. And we've asked teachers to be innovative. Where there is a tree in the compound, there's nothing wrong with the students running at that tree. The issue of desks, a lot of desks have been delivered. And the county director of education is here. He can give you the statistics of the desks that have been delivered. They may not be adequate, but it's a journey that we are working together.